Naam, karibu viwanjani. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imenufaika pakubwa baada ya kupata ufadhili wa shilingi milioni 20 kutoka kwa kampuni ya mchezo wa bahati nasibu ya Betin. Rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa amesema kwamba pesa hizo zitatumika katika maandalizi ya timu hiyo kwenye dimba la soka barani Afrika.
Now we hold like this. That's the photo they want for tomorrow. He determines where the photo is.
We're extremely proud to be able to announce this exciting partnership with the Harambee Stars. The timing is perfect as we join all Kenyans in feeling an enormous sense of national pride as we watch their team prepare to represent Kenya at the AFCON 2019 for the first time in 15 years. We believe that this sponsorship of the Harambee Stars will mark the beginning of a long and mutually beneficial partnership between Betin and football in Kenya.
Corporates kusema kwa sababu kuna kazi nzuri inafanywa, waje to be part of the success. And I think kwangu ni kuwashukuru na kusema asante, lakini ni mwanzo tu, ni mwanzo tu wa kuendelea kufanya hii kazi, ndio tuwapatie vijana support ile wanahitaji. Tumesema hii kazi yote tunataka huu mwaka iwe tofauti, tuwape chochote wanachotaka. Kocha akisema wanataka hivi tunafanya, akisema hivi tunafanya, hatukifanya tungoje matokeo ndio tuone, iwe tofauti tuone. Na nafikiria Betin watasaidia hapo, na hiyo support yao wamekuja nayo leo.
Na mtasalia huko huko ni kwamba licha ya kukosa huduma za mshambulizi Michael Olunga baada ya kupata jeraha akichezea klabu ya Kashiwa Reysol nchini Japan, mkufunzi wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Sebastian Migne amesema kwamba ana wachezaji wachanga wa kutosha na ana imani kwamba timu hiyo itapata matokeo mema dhidi ya Ghana.
Be a good opportunity for another player to show his quality. It was difficult until now to have Masoud, for example, in the team. Maybe it will be a good opportunity for him to show me his quality before AFCON, and it will be a good challenge for us to play against Brother Ayew, Partey in Accra, because since 5 years Ghana was playing in Kumasi. They will return in Accra. It will be difficult, we know that. But it's a good challenge, and I want to see in the under